Mi kwa jina naitwa Abdalla Ibrahim Ali, ndiye ambaye ndiyo mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mifugo kwa Zanzibar. Hapa leo nipo katika kituo chetu cha Makunduchi, kituo hichi ambacho kimoja katika kituo chetu cha kufanya utafiti, na hapa nimesimama kwenye ploti yetu ambayo ya majaribio ambayo tumepanda soya, mbegu za soya, soya beans, na hizi mbegu tumezipata katika kwa wenzetu wa Tanzania Bara TARI, na baada ya kupata hizi mbegu sisi tumeamua kwa makusudi kuamua kuzijaribu katika maeneo tofauti ya Unguja na Pemba, na katika eneo moja ambalo tumeamua kulijaribu ni eneo la Makunduchi. Kama mnavyofahamu Makunduchi ni maeneo ambayo sawa na maeneo mengine kama Kizimkazi au kwa upande wa kusini, kaskazini Unguja, kama kule sehemu za Nungwi zinakuwa na mawe mawe, maanake kama ni coral. Kwa hivyo tumeamua kupanda sehemu kama hizi kuangalia nayo performance yake zitaperform vizuri, na tunalinganisha na maeneo mengine kama Kizimbani tulipozipanda na maeneo mengine ya Donge tulipozipanda na maeneo mengine ya katikati, maeneo kama ya Kitope ambayo tunategemea kote tutazipanda. Kwa hivyo tunafanya mlinganisho pamoja na maeneo ambayo wakulima wamelima mpunga, maeneo ya Muyuni ambayo tumeondoka sasa hivi, lakini vile na maeneo ya Cheju tunapanda hizi mbegu za soya. Kwa hivi sasa hivi kama mnavyoona, tumeridhika performance ya germination au uotaji wake ni nzuri sana, zimeota vizuri. Na hapa nilipo naona mimi mwenyewe kama ni mtaalamu wa masuala ya wadudu na maradhi, nimekuja kuangalia hapa. Ni mara ya kwanza kwa Zanzibar kuleta hii soya, maana soya ziko nyingi, lakini hii ni soya beans. Hii ina tofauti kidogo na soya nyingine kama maharage na nyinginezo, lakini hii ni nzuri zaidi katika kurutubisha ardhi. Soya zinatumika katika kama malisho ya wanyama tofauti, kichakula kwa binadamu na kadhalika. Kwa hivyo faida za soya tutaziona sio muda mrefu kwa upande wa Zanzibar.
Mimi jina langu Mohamed Abdalla Shaka, mzaliwa wa mtaa Muyuni Kikutani 30, tunaita mtaa Muyuni B, mtaa wa Kikutani. Mimi ni mkulima, kusema kweli, ni mkulima wa aina nyingi, wa vilimo aina nyingi, aina vingi ukulima, mkulima wa maweni, mkulima mijiti, minazi, miembe, minini, michungwa, kila kitu. Nikaondoka Maweni nikalima matikiti Maweni, mboga mboga, kutumia aina ya njia ya maji. Nikajiboresha tena, nikaanza bondeni kuja kwanza kulima mpunga wa kumwagilia. Nikaanza kulima mpunga kumwagilia maji na mahindi. Awamu hii nalipanda mahindi, njegere, mpunga, mahindi, njegere, matikiti, bamia, na nimepata mradi wengine wa kupanda hizi soya. Sheikh Abdallah amenihamasisha kuona ng'ombe wangu kula maziwa, akanihamasisha nifuge ng'ombe wa maziwa, aliongeza zaidi, akaniambia pia ataniletea mbegu ya soya. Ni mbegu ya soya hiyo inatumika kwa malisho ya ng'ombe, maziwa, mafuta na kurutubisha ardhi na mambo mengineyo, hata kwa wanadamu. Mshukuru Mzee Abdallah kunishawishi na kunishauri kwa shamba darasa hili kuja kwangu mimi, na mimi nilipokea kwa dhati, nikaonesha mfano tena kwa hichi kitu bado Muyuni kinafanyika na kinatija zaidi. Kwa hivyo nashukuru sana kuanza shamba langu, niko radhi, liko vizuri, nimepokea vizuri shamba hili kwa shamba darasa. Mimi kusomesha shamba darasa kama hili, mambo mengi naanza mfano kwangu mimi na watu wengi wakuja kuiga. Usikia? Kwa hivyo utapoona hichi kitu kimekuja vizuri, wataiga.
Sawa, mimi naitwa Maalim Idi Haji Makame. Ni mkulima na mfugaji katika eneo la Makunduchi, lakini huku kunaitwa Ukweta, kati ya Makunduchi na Kibuteni. Mimi nimo katika shamba darasa la kulima soya kwa ajili ya ng'ombe, kwa sababu ng'ombe wanataka malisho ambayo malisho mazuri kwa ajili ya kuongeza productivity. Kwa hivyo nimo katika shamba darasa la kupanda soya Tayari nimepanda soya karibu robo heka hivi, robo heka tumeanza kupanda, lakini bado tutaendelea kwa sababu tuna mbegu ambao zaidi ya kilo 10 ambayo tutajitahidi kupanda. Kilimo ni kama biashara nyingine, ina gharama kubwa, gharama za mbolea, gharama za madawa, lakini challenge kubwa inakuwa ni bei. Hatuna uwezo wa kupanga bei. Bei inapangwa sokoni, wakati mwingine inaweza ikakutoa katika kilimo.